Jamani, tuendeleze VICOBA, VICOBA. Jamani, tuendeleze VICOBA, VICOBA. Jamani, tuendeleze
VICOBA, VICOBA, jamani tuendeleze VICOBA, VICOBA.
Ukiwa mwana VICOBA,
Umasikini kwa elimu, ukiwa mwana VICOBA, umasikini kwa elimu.
Juhudi na maarifa,
Nguzo zetu sote, juhudi na maarifa ndizo nguzo zetu sote.
Tumefika leo kufanya kongamano letu ikiwa ni gurudumu ambalo tangu mwaka 2011 limekuwepo Serengeti, na leo umekuwa na wanachama wawakilishi wa vikundi 50. Tuliogopa kufika wote kwa sababu ya eneo ambalo tulikuwa tumeplani lisingeweza kutubeba wote. Sio haba, ninaomba upokee baadhi tu ya mabango yenye ujumbe unayosema, yenye ujumbe wa VICOBA. Inasema halmashauri ya wilaya Serengeti heko kwa malezi bora na udhibiti na usimamizi thabiti wa VICOBA. Ninajua mna makabila yenu, lakini karibuni kwa ajili ya wimbo huu unatuunganisha pamoja.
Watu wa Mugumu mjini wote tusogee mbele.
Enokwe Mumuya, Mungu ni mwema.
Watu wa Mugumu wote tusogee mbele.
Kata ya Machochwe kuna watu wamenyamaza kimya, sijawaona.
Watu wa Mugumu wote msiniangushe jamani, tusogee mbele.
CMG Machochwe, CMG Machochwe, Machochwe sijawaona bado mkinyanyuka uwanjani.
Watu wa Mugumu msiniangushe jamani, sogea mbele. Tusogee mbele jamani.
Machochwe ndio siku ni leo, mpaka viwanja viwake moto. Tuko na MC wawili, lakini chini ya utawala wa uongozi wetu.
Vigelegele.
Jamani, tuliokaa, ukiona mtu amecheza zaidi ya wengine unaruhusiwa kwenda kumtuza. Unaruhusiwa.
Kwa ruhusa yako mwenyekiti, niseme niruhusu niseme mawili tu. Tunasoma katika neno la Mungu ambalo ndio mwongozo wetu ya Zaburi 133 ambayo inaendana na mambo haya ambayo tunakwenda kufanya leo, ambayo inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani pa Haruni yashukayo katika pindo wa vazi lake, kama umande wa Hermoni ushukao Sayuni, ndipo Bwana alipoamuru baraka ziweze kutolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sihubiri, lakini nimeona niseme maneno hayo kwa sababu yanaendana na haya ambayo tunafanya siku ya leo. Maendeleo ya jamii. Mbarikiwa sana kwamba kuna vitu viwili hapa: umoja, amani na mshikamano. Lakini pia anasema baraka zinapatikana hapo katika umoja huo. Mbarikiwa sana na Mungu awe nasi katika vikundi vyetu tunapoanza na kuendelea, ili ziweze kuzaa matunda. Asante.
Naitwa Jedilia Tiganga, afisa ustawi wa jamii. Mada yangu leo nitakuwa nazungumzia ulinzi na usalama wa mtoto. Familia ina watoto na mtoto anakuwa mtoto, hatimaye anakuwa mtu mzima na anatengeneza familia. Kwa hiyo tunatakiwa tumlinde, tumuhifadhi na akue kwa amani ili aweze kutengeneza familia na kuendeleza kizazi chetu kama taifa. Kwanza nataka tutambue nini maana ya mtoto. Kwa mila zetu za huku kwetu Mara, mtoto akishatahiriwa na wanaokeketa bado anaweza mila za kukeketa, akishakeketwa anajua huyo ni mtu mzima. La hasha, bado anakuwa ni mtoto.
Kwa hiyo mtoto kulingana na sheria ya 2009 na iliyofanyiwa marekebisho 2014 inazungumza mtoto kama ni mtu yeyote mwenye umri wa chini ya miaka 18. Pale nyumbani kama una watu wana umri wa miaka chini 18, aidha ameoa au ameolewa, bado ni watoto. Tunatakiwa tuwalinde watoto. Mtoto muelimishe, mtoto umlinde, mtoto ukae karibu naye ili kumtenga mbali na maovu yote. Tuna nyumba ambazo ziko kwa ajili ya usalama wa mtoto. Mtoto akishafanyiwa ukatili kwa halmashauri ya wilaya Serengeti, tuna nyumba ziko tatu, mbili ziko Mugumu na nyingine iko Mbalibali kwa ajili ya kuwahifadhi na kwa ajili ya ulinzi wao. Tunalinda watoto ili waweze kutimiza ndoto zao. Tunalinda watoto ili waweze kuwa watu wazima. Tunalinda watoto ili kujenga taifa lililo imara. Tunalinda watoto ili kuwa na taifa lenye uchumi mzuri. Hapa tuko vikundi, na vikundi hivi tunaingia kwenye vikundi tuweze kupata kipato ili kuweza kulinda watoto na kuwatunza watoto. Tukilinda watoto wanatimiza ndoto zao. Tuwalinde watoto dhidi ya ukatili, tuwalinde watoto dhidi ya unyanyasaji, tuwalinde watoto dhidi ya vitendo vikali na viovu vinavyoendelea kwenye nchi yetu au kwenye jamii zetu. Lakini kitendo cha kumkatili mtoto, kitendo cha kukata kiungo ambacho ni Mwenyezi Mungu alikiweka akiwa anajua kina maana kwa binadamu, wewe unakitoa na kuwa umefanya ukatili. Na kuna madhara mengi yanatokana na huo ukeketaji. Kuna madhara mengi, kuna vifo, kuna kuvuja damu, kuna maambukizi ya ukimwi, na yote hayo yanatokana na pale tunapokuwa tunamkeketa mtoto. Mila ni mila, tunatakiwa tuzienzi, tuzitunze na tuziendeleze, lakini sio mila ya ukeketaji. Wanawake hoye! Kuna njia nyingi za kuripoti ukatili kuhusu watoto. Tuna mwenyekiti wa kitongoji, tuna mwenyekiti wa kijiji, tuna mtendaji wa kijiji, tuna mtendaji wa kata, tuna mwalimu mkuu au mlezi akiwa shuleni, pamoja tuna dawati la polisi na afisa ustawi. Lakini vyote hivyo unaweza ukasema nitamwambia baba, nitamwambia mama, nitamwambia mwenyekiti fulani kafanya ukatili kwa watoto. Yawezekana mwenyekiti ni rafiki wa baba na baba ndiye aliyefanya ukatili. Tuna namba ambazo ni ya serikali, unapiga moja kwa moja hata kama hauna salio. Naomba tuikumbuke hii namba. Ni namba 116. 116. Una salio hauna salio, wewe piga.
Kwa majina naitwa Justine Joseph Magita, ni hakimu mkazi wa kituo cha Kenyana, lakini pia ni hakimu mkazi wa kituo cha Serengeti hapa Mugumu. Vicoba vina sheria yake ambayo vinaongozwa, sheria inayoitwa Cooperative Society Act, ambayo ni sheria ya vyama vya ushirika. Ukisoma ile sheria inatoa miongozo kwamba ili kikoba au taasisi hizo za vyama vya ushirika vitambulike, kuna hatua au yani kuna hatua ambazo zinatakiwa zifuatwe. Moja ya hatua lazima ziwe na kitu kinaitwa bylaws, yani ni sheria ndogo ndogo ambazo watu wanazijitungia, ambapo kwenu nyie mnazichukulia kama ndio katiba ya kikundi. Sasa katiba ya kikundi ni muongozo ambao unaipa ile taasisi kwamba iendeshwe vipi, iwe na vitu gani, iwe na watu gani, lakini bila kuisajili ile katiba, yani ni kazi bure. Maana mfano ukija mahakamani, kesi ikifika kwa hakimu, lazima umthibitishie kwamba kile kikundi ni mtu mbele ya macho ya sheria.
Kina mama oye, swala la ndoa litaendelea. Mbadilike kidogo, tuache hii kujifanya tuko busy. Wakina baba mnawapiga saizi, kesi zipo nyingi. Kina baba mnaopigwa oye. Na kina baba wapo wanaopigwa, lakini kina baba pia ukijeruhiwa, ukipigwa, njoo shtaki, toa taarifa, msiogope, msijifiche huko, usife na tai shingoni, tunasema sawa.
Vikundi hivi vimetusaidia kwa habari ya kusomesha watoto. Watu wengi tulikuwa hatuwezi kusomesha watoto, lakini kutokana na vikundi tunaweza kusomesha watoto. Ni kwa namna gani? Pale ambapo inakuwepo na mahitaji, nitaenda kwenye kikundi, nitakopa mkopo, nitapeleka mtoto wangu shule, lakini huku nitarudi kujitafuta kidogo kidogo na kuendelea kurejesha. Si watu tunarejesha taratibu taratibu jamani, si ndio? Lakini nikiwa na swala la ujenzi, Kadhalika nitafanya hivyo hivyo, nitaweza kukopa mkopo, nitanunua kiwanja changu kidogo tu kinachonitosha kulingana na uchumi wangu, lakini nitaendelea kujenga taratibu taratibu huku nikiendelea kukopa.
Kwa kweli Mungu aibariki sana CCT iliyodhubutu kuingia vijijini kabla hatujajitambua, hatujui haki zetu za msingi, kutoka hatua kuingia hatua nyingine.
Amen.
Kwa kupitia CCT hata mimi nimepata mavyeo makubwa makubwa, sitaki kuyataja. Maana miaka hiyo hata kusimama kwenye halaiki hii kutamka nilikuwa siwezi. Maana tulikuwa kwenye mila kandamizi. Hatujui haki zetu za msingi, hatujui tutokee wapi na tuelekee wapi. Tulifundishwa, tuliwatafuta watu kwenye majumba waliofungiwa. Ilikuwa sio rahisi kama mnavyoona leo wanawake wamekusanyika hapa. Wale tuliokuwa nayo hakika ilikuwa ni ngumu. Tulitishiwa mpaka hata na wazee wa mila kwamba tusitoe taarifa zilizo sahihi. Lakini tunaishukuru sana CCT. Mama huyu namuona mwili ni mkubwa lakini ni mwepesi kama karatasi. Tunakushukuru ulitusaidia. Wengine hata leo hatungekuwa duniani. Asante sana na Mungu akubariki.
Amen.
Tumesababisha tumepata mavyeo, kumbe ni kutambua haki na kujisimamia.
Makofi mengi.
Alafu sasa ukiangalia tunamiliki mpaka na uchumi, tumeingia kwenye vikoba, wanawake tumejenga manyumba na hatua tunapiga. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ninachowaomba tu tuendelee kuwa waadilifu na waaminifu katika vikundi vyetu. Jamani, si mnajua tulikotoka ni wapi? Hususan heri wa mjini bwana, walikuwa wanajua na Kiswahili. Alafu mimi kupita tu CCT kasababisha hata na Kiswahili najua jamani. Maisha ilikuwa ni kuongea Kikuria, ukiona maneno yamekuwa magumu kama katanya vera. Kumbe mwanamke lazima uwe shujaa, mwanamke lazima uwe na udhubutu kwenye haki, watetee wenzako.
Makofi.
Lakini kwa kupitia CCT hata nilihudumu kwenye nilipata mavyeo, nikawa mwenyekiti wa baraza la sheria kata Rungabure, na niliwatendea wanawake, nilitendea watu haki, na hakika ndo sasa nikajulikana julikana. Mama Mchofu, asante sana.
Jamani, nashukuru VICOBA hapo nilipo. Nashukuru, narudia, mimi nilikuwa ni mfanya vibarua. Nilipata mama mmoja ndio alinishauri nikaenda kwenye VICOBA. Sasa hivi nalala kwangu. Nina biashara yangu, hata kama ni ndogo ni ya kwangu. Jamani, nashukuru sana VICOBA wanawake. Yaani tujali VICOBA, tuweke hisa zetu za kutosha.
VICOBA imeninyanyua mimi kama mwanamke Mama Godi. Nilikuwa nimepanga, nilikuwa ninafanya vibarua, nikamaliza nikaanza kukoroga uji nauza, nikaingia kwenye VICOBA. Sasa hivi niko juu. Sema VICOBA juu.
VICOBA juu.
Wanawake tuko juu na maendeleo. Sasa hivi mkitaka chumba cha kupanga kinaanzia 50,000, mtafute Mama Godi.
Makofi mengi kwake.
Mimi binafsi kwa majina naitwa Ibrahim Danieli, kwa majina maarufu Chacha muuza vyombo Serengeti. Kupitia VICOBA hivi kuingiapo ni changamoto nilipata kupitia rafiki yangu aliyesimama Joseph M. Chagwa. Siku moja alinishawishi, kulingana na shida uliyoipata, naomba uingie kwenye VICOBA, na hata kama utaona kwamba unapoteza hela, lakini ndivyo unavyozidi kukua. Kupitia kwake nikaanza kikoba au VICOBA 2018 na hata sasa nadumu humo nikiwa kwenye upangaji. Lakini kufikia sasa niko kwangu na nina mji mzuri. Binafsi namshukuru Mungu kupitia nini? VICOBA. Lakini kupitia VICOBA hivyo niko na biashara yangu najiendeleza binafsi. Nasema Mungu atukuzwe, na hasa au napendekeza kupitia wanaume wenzangu tuingie kwenye VICOBA. VICOBA vinasaidia.
Namshukuru Mungu sana. Nilikuwa nalala kwa nyumba ya manyasi, lakini sasa hivi Mungu ameniwezesha, niko na nyumba mbili kupitia CCT, kikundi cha mafanikio na Mzabibu A. Namshukuru sana Mwenyekiti wangu na katibu wangu wa mafanikio Turu ya Bina na Lucia Majani kwa kunielimisha kurudisha mkopo kwa muda mwafaka. Sisumbui mkopo, narudisha kwa muda mwafaka, na hapo nilipo mtoto wangu yuko chuo kikuu, anaenda mwaka wa pili kupitia VICOBA. Namshukuru Mungu sana. Kwa majina naitwa Paulina Samuel kutokea Nyamakendo, kata ya Machocho.
Niliyoko mbele yenu ninaitwa Joseph Marwa Nchagwa, ni mwana VICOBA hususani Ebeneza tokea kata ya Mugumu mjini. Kwa kweli namshukuru Mungu sehemu kubwa, baada ya kuingia VICOBA nilikuwa upangajini na nilikuwa nimepanga kwa mwana Ebeneza ambaye aliweza kunishawishi, anaitwa Kimito. Nikaingia kwa Ebeneza. Nilipoingia kwenye Ebeneza, jamani, mimi niliweza kupata sehemu ya kuingia ambayo ni nyumbani kwangu. Namshukuru Mungu sehemu kubwa. Na mpaka hapo nilipo pia nimejenga tena nyumba nyingine ya pili kupitia VICOBA ambayo iliyoko kata ya stendi kuu cha Moto.
Kwa kweli kuna kipindi nilikwama kimawazo, kimafikra baada ya mume wangu kufariki mwaka 2014. Aliniachia mtoto yuko form 2 msoma utalii. Nilisema naenda wapi? Na mtoto ndio huyu anasema haachi kusoma na mradi wote sina. Kwa kweli nilichokifanya ni kimoja, kuingia kwenye VICOBA. Mungu akanisaidia, mtoto kamaliza mpaka form 4, kamaliza form 5, 6, kakosa mkopo, lakini Mungu akanisaidia kwa mwaka mmoja nililipa. Lakini Mungu ni mweza wa yote, kweli alipata kwa mara ya pili mkopo na mtoto wangu aliendelea kusoma chuo kikuu mpaka akamaliza. Kwa kweli mimi nimesimama hapa kwa heshima na taadhima kwa ajili ya VICOBA kwa kunisaidia na aliyenisaidia wazo, mwezeshaji wangu sitakusahau Marwa Nyantoli. Kwa kweli fanya kitu kizuri na kunijia na kunipa mawazo na mimi nikayashika.
Wilaya hii ya Serengeti. Jumuiya ya Kikristo Tanzania ambayo inatekeleza programu ya kuelimisha jamii kuondokana na ukatili wa kijinsia na ukeketaji kwa makundi mbalimbali katika mkoa wa Mara. Tumefanya kazi kama nilivyoeleza katika mikoa ya Singida, Dodoma, Manyara na Arusha, ambapo kwa mkoa huu wa Mara mradi huu unatekelezwa katika wilaya ya Serengeti, Tarime na Rorya. Na kwa upande wa wilaya ya Serengeti mradi huu unatekelezwa katika kata za Machochwe, Kisangura, Mugumu, Nyamoko, Geitasamu, Rungabure, Stendi Kuu na Matare. Tumefanya kazi nyingi mbalimbali kama utaangalia kulingana na picha ambazo tumekuwekea pale, lakini mojawapo ni kutoa elimu juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia kwa viongozi wa mila na viongozi wa dini. Tumewafikia watu 42, wanaume wa 27 na wanawake 15 kwa kutumia njia ya safiri kwa wakati, yani time travel method. Lakini namba mbili, tumefanya semina na uongozi kwa klabu za mashuleni juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia na ulinzi na usalama wa mtoto kwa vijana wapatao 200. Na hapa nipende kuwashukuru sana walimu kwa maana wametupatia ushirikiano mzuri sana. Na jana tulikuwa katika shule mojawapo hapa Kesangura na tumeweza kukabidhi madawati 13 kwa ajili ya uendelezaji na uhamasishaji wa watoto wetu kuendelea na masomo. Lakini pia tunafanya matamasha mbalimbali. Tumeweza kufanya tamasha la Sunday School juu ya kupinga vitendo vya ukatili kwa wanafunzi wa Sunday School wapatao 1400, yani wanawake 868 na wanaume 532. Na tumeona baraka nyingi sana hapa. Pia niwashukuru walimu wote wa Sunday School ambao wametupa ushirikiano mzuri pamoja na wachungaji wa makanisa ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania, lakini pia na wanajamii ambao wameshirikiana pamoja na sisi na hasa dawati. Tumeweza kupata ushirikiano kwa sababu tunawaalika wanafunzi kutoka shule mbalimbali za shule za misingi wanajumuika pamoja na sisi katika eneo ambalo tumelichagua. Na kama tulivyotangulia kusema, CCT hatufanyi kazi na makanisa tu, tunafanya kazi na jamii. Kwa hiyo tunashukuru sana dawati letu ambalo limekuwa msaada mkubwa sana kutuwezesha sana hasa katika ustawi, kutuwezesha ustawi wa jamii, tumetuwezesha sana kuweza kufanya hizi shughuli zinazowahusu watoto na walengwa wetu. Lakini pia tumetoa elimu kwa wanachama wa VICOBA juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia, ulinzi na usalama wa fedha na miradi kwa watu wapatao 1,800. Na leo pia mmeshuhudia jinsi ambavyo tumeweza kupata elimu mbalimbali na pia tumepata nafasi ya kuzungumza na viongozi wetu. Jambo lingine ambalo tunalifanya ni kuhamasisha na kuunda vikundi. Mwaka huu tumeweza kuhamasisha na kuunda vikundi 6 vipya vyenye mlengo wa wanawake na vijana. Tumepata wanaume 50 na wanawake 130, jumla 180. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika yote hayo tumefanikiwa kupata mambo yafuatayo, nitayataja tu kwa uchache. Kupitia vikao vya wazee wa mila na viongozi wa dini, watu wapatao 23,276, wanaume 6,392 na wanawake 16,884 wamepokea elimu kutoka kwa viongozi wa dini na kuwanusuru mabinti 800 dhidi ya ukeketaji. Hilo ni jambo la kujivunia sana, ningesikia makofi mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatukuishia hapo tu, tumefanya mafunzo kwa viongozi wa klabu wapatao 200 na wameweza kuwaelimisha wanafunzi wapatao 9,200, wa kiume 3,100 na wa kike 6,100 katika shule 16 za sekondari na za msingi kwa njia ya nyimbo, ngonjera ndani ya kata za mradi huu wa kupinga ukatili wa kijinsia. Katika tamasha la Sunday School tumefikia watoto wapatao 1,400, watoto wa kiume 532 na watoto wa kike 868. Wote wamepokea elimu juu ya ulinzi na usalama wa mtoto. Lakini pia wanachama tumeweza kuwa na miradi ya pamoja kama vile miradi ya ng'ombe na ng'ombe 310, miradi ya kilimo cha mahindi mashamba 78 na mihogo mashamba 6, kilimo cha mboga mboga bustani 25, mradi wa samaki mmoja, mradi wa kutengeneza sabuni miradi 5, wajasiriamali kwenye magulio na minada 130, maduka na vibanda 50, migahawa 16, pia nafaka, ufugaji wa nyuki, uchomeleaji wa vyuma, miradi ya bodaboda na miradi ya ujenzi, majengo 4 ikiunga mkono jitihada ya kauli mbiu yetu isemayo jenga tupaue pamoja. Hii imechangia kuongeza thamani ya na faida ya mwisho wa mzunguko na kuweza kuinua kipato cha kaya zisizopungua 996. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika taarifa yetu hii tumeweka picha mbalimbali utaweza kuona, na katika picha mojawapo utaona wanavikoba wakiwa sokoni mnadani kupitia mradi wa kunenepesha na kuuza mifugo. Kupitia mradi huu wa wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika gurudumu la ujasiriamali, japokuwa wanaume pia hawakubaki nyuma. Wametutia moyo sana, na katika vikundi vyetu tuna wanawake 825 na wanaume 171. Kupitia mradi huu pia tumepunguza utegemezi kwa 50% kwa kata tajwa hapo juu zile nilizozieleza mara ya kwanza. Lakini pia tumeweza kutoa misaada ya kisheria kwa waathirika wa ukatili wapatao 83, ikiwemo waathirika wa vipigo, kutelekeza watoto, migogoro ya ndoa pamoja na ndoa za utotoni na ukeketaji, ambapo kati ya hizi ni mashauri 41 tu yaliyopewa rufaa kwenda ustawi wa dawati. Mengine tumeshughulika nayo katika vikundi vyetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba tunafanikiwa na kuona baraka nyingi, bado tunakutana na changamoto nyingi ambazo nyingine tunaweza kuzitatua, lakini nyingine pia zinatusumbua, na hapa nitataja chache tu ambazo tumeweza kuziainisha katika taarifa yetu hii. Wanachama wasiokuwa waaminifu kutorudisha mikopo na wengine wanakimbia na kupoteza dhamana zao. Lakini pia kuna wengine ambao jamii inaendelea kung'ang'ania mila na desturi zenye madhara.
Tunatoa elimu, tunacho kikundi kinachoshughulika sana na kuwasaidia hawa watoto, lakini bado tunaona kuna mila ambazo zinaendelea kung'ang'aniwa katika jamii zetu, na hapo tunatoa wito kwa jamii, kwa serikali yetu iweze kutusaidia sana tunapoendeleza mapambano haya, tuweze kushirikiana na dawati pamoja na wahusika katika serikali yetu ili tuweze kukomesha mila hizi zenye madhara. Tumejiwekea mikakati. Katika mikakati tulionayo ni kuhakikisha kwamba yanafanyika marejeo ya katiba za vikundi ili ziendane na wakati na kukidhi mahitaji ya huduma ndogo za kifedha ili tuweze kupunguza watu wanaotuibia na kukimbia na pesa zetu. Lakini pia mkakati namba 2 ni kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali hasa serikali kwa kuunganisha nguvu ya pamoja katika swala zima la kuelimisha jamii juu ya madhara ya mila na desturi kandamizi.
Mheshimiwa Baba Askofu, afisa maendeleo ya jamii, afisa ustawi wa jamii, dawati la jinsia, hakimu, mratibu wa CCT pamoja na wanakikundi wote wa VICOBA. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya sisi kukutanika mahali hapa, lakini pia ni ishukuru CCT kwa ajili ya kuandaa kongamano hili la VICOBA wilaya ya Serengeti. Pia kwa majina yangu ninaitwa Happiness John Mkwatia, ni afisa tawala wilaya ya Serengeti kutoka katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Siku ya leo nimemwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya kulingana na ratiba za kikazi hakuweza kufika mahali hapa. Kwanza kabisa CCT imejitoa sana katika kutoa elimu, lakini pia tunaamini katika VICOBA mnapokutana kuna elimu ambazo mnazipata ambazo zinatusaidia katika kuepukana na swala zima la ukatili wa kijinsia katika maisha yetu ya kila siku. Mkoa wetu wa Mara umekuwa ukijihusisha sana na swala zima la ukeketaji ambao umekuwa ukiondoa haki zetu kama wanawake na kutukosesha kuweza kupata haki zetu za kielimu, lakini pia tunashindwa kujihusisha kufanya mambo mbalimbali ya kijamii. Hivyo ninazidi kuwasihi wananchi wenzangu wa Serengeti tushirikiane katika kupinga na kutokomeza ukatili huu wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia umegawanyika katika nyanja mbalimbali. Kwanza kabisa umegawanyika katika hali ya umiliki. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba wanawake hawana uwezo wa kumiliki. Tunapoongelea umiliki, umiliki wa ardhi, hata tukienda kwenye maisha yetu ya kila siku, watu wengi katika mkoa wetu wanaamini umiliki wa ardhi uko kwa wanaume, lakini pia umiliki wa mifugo anayesimamia ni mwanaume. Kwa hiyo VICOBA na pamoja na CCT vimetusaidia sisi kuweza kupata elimu na kuweza kujitambua kama sisi wanawake pia tunaweza kusimama na kuweza kuwa na haki ya kumiliki. Lakini pia kuna ukatili wa kiuchumi. Wanawake wengi tumeshindwa kupata fursa ya kuweza kujishirikisha katika uchumi wetu. Hii ni kutokana na kukosa kwa mitaji. Lakini CCT imekuwa bega kwa bega na sisi na kuweza kutupa fursa. Kupitia VICOBA tunapata mikopo, kupitia VICOBA tunapata hisa na kuweza kuwa na biashara zetu sisi wenyewe. Hivyo tunakuwa tumeinuka kiuchumi na kuweza kujisimamia. Kwa sasa VICOBA vinatusaidia kupitia kipato tunachoweza kukipata, hatutegemei tena wanaume. Lakini pia kuna ukatili wa kukosa haki ya kufanya maamuzi. Wanawake wengi tumekuwa tunasubiri maamuzi yatoke kwa wanaume, lakini pia hata kwenye VICOBA Katika kujiunga kwenye vikoba, wengine mnaogopa, yaani mnaogopa kabisa kuingia kwenye vikoba. Unaona, nikiingia kwenye kikoba baba fulani atanikataza. Lakini pia wenyewe wamekuwa wakiamini kwamba vikoba sio kitu kizuri. Wanaona kama vikoba tutafilisiwa, vikoba itatupelekea sisi kwenda kwenye hali ya umaskini, lakini si kweli. Vikoba vinatusaidia sisi kuinuka kiuchumi. Wewe kama mwanamke unaweza ukasimama kupitia fursa unazozipata kwenye vikoba, ukaanzisha biashara yako, ukaendesha mambo yako yakakaa safi na yakanyoka. Mwingine kupitia vikoba hivi hivi anaweza akachukua mkopo wake akaanzisha biashara, biashara ikamuingizia kipato, akajenga, akasimama. Kwa hiyo mimi ninawasihi tujiunge kwenye vikoba, tuje kwa wingi, lakini pia tuwe waaminifu. Unapokopa kumbuka kurudisha, sio unakopa unakimbia. Tumeelewana wana kikoba? Vikoba,
Huondoa umaskini na kutokomeza ukatili wa kijinsia.
vikoba,
Tuvidumishe na kuviendeleza.
mbona mmepoa? Au mna mpango wa kukimbia na pesa za kwenye kikoba? Msifanye hivyo, muwe waaminifu, na kupitia uaminifu huo mtadumisha ulinzi na usalama, amani itakuwepo, mtaaminiana. Kwa hiyo mimi nawasihi mjitokeze kwa wingi, mwambie na jirani yako ambaye anaogopa na sita sita, tuwe wajumbe, tuwape elimu, tuwatie moyo, sawa? Mkumbuke kuwa waaminifu. Mimi kwa leo naomba niishie hapo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwake jamani.
Ninajua mna makabila yenu, lakini karibuni kwa ajili ya wimbo huu unatuunganisha pamoja.
Watu wa Mugumu mjini wote tusogee mbele.
Enokwe Mumuya, Mungu ni mwema.
Watu wa Mugumu wote tusogee mbele.
Kata ya Machochwe kuna watu wamenyamaza kimya, sijawaona.
Watu wa Mugumu wote msiniangushe jamani, tusogee mbele.
CMG Machochwe, CMG Machochwe, Machochwe sijawaona bado mkinyanyuka uwanjani.
Watu wa Mugumu msiniangushe jamani, sogea mbele. Tusogee mbele jamani.
Machochwe ndio siku ni leo, mpaka viwanja viwake moto.
Tule, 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 tule.
Tuko na MC wawili, lakini chini ya utawala wa mwongozi wetu.
Vigelegele. Tule, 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 tule. Vigelegele.
Jamani, tuliokaa, ukiona mtu amecheza zaidi ya wengine unaruhusiwa kwenda kumtuza. Unaruhusiwa kwenda kumwamsha na kumtia moyo kidogo.